Mchezaji aliyehusishwa kusajiliwa Simba Manzoki alikuwepo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa akishuhudia mechi ya Simba na Coastal Union ambapo Simba ilibuka na ushindi wa goli 1-0, na leo hii yuko katika uchaguzi mkuu wa Simba na amepewa nafasi akahutubia, akasema katika klabu ambayo anatamani kuchezea Afrika ni Simba tu, hakuna klabu nyingine Afrika ambayo anaweza akachezea zaidi ya Simba. Kauli hii imemgusa mkuu wa kitengo cha digito Yanga Privadinho, ni kama imemkera hivi kauli hii. Priva ameposti hiyo picha akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: kwa lugha za kejeli alizotoa huyu mwamba, ingekuwa ni mchezaji wa Yanga ameongea, wapambe wangetoka na mapanga muda huu. Lakini Privadinho hakuishia hapo, akaendelea na vipaumbele vya wagombea wa Simba ambao walikuwa wanasema wakiingia madarakani wataifunga Yanga. Priva akaposti nukuu nyingine ambayo inasomeka hivi: wakati vipaumbele vya wagombea wa Yanga vikiwa kujenga uwanja na miundombinu ya klabu, meanwhile MADUNDUKA yameahidiwa na wagombea wao kuwa watahakikisha kuifunga Yanga. Shikamo mzee Rage. Hii ni nukuu ya Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga. Haso Kaswa amekelwa na kauli ya Manzoki, ameona kama Simba Manzoki amewakejeli kwa kusema kwamba klabu ambayo anaitamani kuichezea Afrika ni Simba tu, hakuna klabu nyingine. Privadinho anaona hii ni kama kejeli kwa Simba na kwa kauli hii imemkera sana Privadinho na kutoa nukuu yake hapo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.